Info Channel. Subscribe now.
Haya, asante sana, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunashukuru sana kwa support ambayo umetupa. Kuna muda tunaleta habari kwa kuelimisha wewe moja kwa moja, kuna nyingine ufahamu wa mambo, lakini zipo habari nyingine zinazokuja ama taarifa nyingine zikihitaji vile ushiriki wako sana katika kutoa support ama kutoa msaada kwa baadhi ya watu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali kwenye maisha. Of course kila mtu ana changamoto zake nyingi sana, wengine wanazipambana wenyewe, lakini wengine zinahitaji msaada. Ni moyo ambao utakugusa vipi? Mkononi nina kitabu hapa, niliona Red for Pain, Purple for Love. Nilihisi kwamba ndio title ya kitabu, lakini title ya kitabu ni Mapenzi katika Kumbukumbu ya Maumivu. Kimeandikwa na Clara N, N ikisimama ni Nuru Ayub. Huyu ndio Clara mwenyewe. Clara ana changamoto nyingi sana za kwenye maisha, ndio maana ameamua kutunga vitabu kadhaa na hiki nacho. Kwa sasa hivi tunaweza tukamtafsiri ni mama wa watoto wawili, lakini mtoto mmoja ana changamoto nyingi sana kimaisha. Zipo changamoto wa akili, lakini vile vile moyo, jicho, vitu vingi ataelezea mwenye Clara. Nataka nianze kwenye hiki kitabu ambapo nyuma huku wenyewe wanasema unaweza ukasoma kitabu kwa kuangalia nyuma tu. Amezungumzia maisha yake. Ameanza kwa kusema moyo unapopenda basi akili yako utawaliwa na hisia. Penzi likikuelemea uzito utapatwa na upofu. Kwani yapo mengi utayatizama na kuyaona kwa macho yako, lakini moyo wako utapingana nayo. Hakika mapenzi yalichanganya na kuvuruga sana mwelekeo wa maisha yangu. Maisha ya mwandishi mwenyewe huyo hapa unamwona. Sikuwahi kamwe kuwaelewa wanawake waliposema hawana upendo kwa waume zao. Waliosema hawana upendo kwa waume zao. Nilikuwa sielewi kabisa nikimsikia mtu akisema siku hizi hakuna mapenzi ya kweli, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimezama kwenye kina kirefu cha mapenzi na sikuwa tayari kuokolewa. Nilimpenda sana Jerome. Jerome ni nani?
Jerome ni jina ambalo nimelitumia ili kuhifadhi jina la mzazi mwenzangu wa mtoto wangu wa pili.
Lakini sio jina lake halisi.
Ndiyo.
Ulihisi ukimweka humu kutakuwa na ugomvi?
Sikutaka kudisclose sana maisha yake kwa sababu yeye pia naye ana familia yake sasa na ana maisha yake. Kwa hiyo sio vyema sana kumweka mtu public.
Ujumbe wa umu umemfikia yeye?
Ulimfikia, nilijaribu kumtumia kitabu akasema hapana, hataki kukiona kitabu. Lakini kuna watu walimfikishia taarifa na baadaye alinitafuta akaniambia umeandika kila kitu kwenye kitabu? Nikamwambia nimeandika kila kitu. Na hiki na hiki na hiki, nikamwambia na hilo pia nimeandika. Okay. Akawa kama amekwazika kidogo lakini akanambia sawa. Kwa hiyo naamini ujumbe, kuna page ambayo imeandika barua kwake, nadhani pia nayo atakuwa alipokea. Ndio.
Kabla yote ambayo amekukuta, wewe ni mwandishi kwa ujumla au umeandika kwa sababu ya kukuta?
Okay, mimi nilikuwa naandika tokea primary, lakini nilikuwa naandika poems kwa Kiswahili zinaitwa mashairi. Ndio. Nilikuwa sijai kukaa kuandika story, japokuwa nilikuwa napenda, lakini nilikuwa siku zote ukifika mistari kadhaa unashindwa sasa uandike nini. Lakini nadhani Mungu alinipa fursa, alinipa story yangu mwenyewe ili nije kukaa kuiandika.
Ambaye una watoto wawili. Nani na nani majina yao?
Prestige Destiny na Privilege Primrose.
Katika hapo nani ndo ana ile changamoto?
Ni Prestige Destiny.
Na hiki kitabu kimemgusa yeye?
Hicho kitabu kimemgusa yeye, yani kimeongelea maisha yangu wa mahusiano na kuwa as mzazi pia.
Okay. Mwingine umesema anaitwa nani?
Privilege Primrose.
Yule ni wa pili. Ama ni
Ndio wa pili.
ambaye ndo mzazi wake.
Wazazi wote wa Mungu.
Sasa yule Jerome ni mtoto wake ni yupi katika?
Jerome mtoto wake ni huyu mdogo, yule mwingine yuko humo, jina lake niliweka halisi.
Watu wangesema pengine yule wa kwanza si ndo ana changamoto, eh? Wakafikiri labda babake ndo angekuwa, nilimpenda sana yule.
Hapana, nitakuwa naongea uongo ili kumfaidisha msomaji. Lakini hiki kitabu ukisoma huku ndani utakuta kuna sehemu imeandika mwisho wa kitabu cha kwanza, mwanzo wa kitabu cha pili. Ni kwa nini? Kitabu cha kwanza kilikuwa kinaitwa Mwanga Ndani ya Giza, ambacho kilikuwa kinahusu maisha yangu na Prestige na baba yake, na mpaka pale alivyonisaliti na mpaka jinsi Jerome alikuja kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Jerome akawa ni mwanga katika maisha yangu. Kwa hiyo niliandika kuhusu yeye. Lakini kwa bahati mbaya sana hatukudumu zaidi ya miaka 3.5. Ndani ya miaka 3.5 mambo yalibadilika sana. Kwa hiyo nikaona natakiwa watu wasome complete story, kwamba haikuishia pale kwamba niliupata mwanga wa maisha yangu, lakini pia huo mwanga ulikuja ukafikia tu ukazimika. Kwa hiyo ndo maana nikaandika Mapenzi katika Kumbukumbu ya Maumivu, kwamba wote wawili niliwapenda sana, lakini kumbukumbu zao zimebaki kwangu zikiwa zinaishi na maumivu. Yes.
Unafikiri kuna mwanga mwingine utaupata mbeleni?
Siwezi sema. Mimi ni mwanadamu, unaweza nikasema hapana afu ile unazima tu kamera ukatokea mwanga. Kwa hiyo siwezi kusema, lakini inshallah.
Hawezi kusema, lakini inshallah. Sasa ndo tunaanza picha lenyewe. Hiyo ulikuwa ni rasha rasha. Tuanze changamoto ya yule mtoto wako wa kwanza. Kwanza tuambie na changamoto gani ambazo zinamsibu.
Okay, Prestige ana shida yake kabisa kubwa kuliko zote ninazoweza kusema ambayo iko wazi ni ana shida ya uoni, haoni macho yote mawili, haoni kabisa. Yani wanasema completely blind. Lakini pia Prestige ana tundu kwenye moyo wake. Prestige ana dalili za usonji, yani autism. Prestige ana sickle cell anemia, na anayo pia syndrome inaitwa rubella, yani rubella syndrome. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji wa Mwanza, nimezaliwa Mwanza.
Kwa nini muda huu uko Dar es Salaam?
Nilikuja kwa ajili ya kujaribu kufanya kitu, nasema kitu extra, ku walk an extra mile kwa ajili ya mtoto wangu. Sababu niliona nakaa Mwanza, then what? Kuna vitu ambavyo kama mama naumia, you don't know kesho yako itakuwaje, hujui future ya huyu mtoto itakuwaje. Nikasema hapana, ni wakati sasa nifanye kitu kwa ajili ya mtoto wangu, nisambaze vitabu vyangu, nitengeneze lebo kwa ajili ya mtoto wangu, watu wakinunua watamsupport ili kesho yake iwe na bright future, kwa sababu Prestige kafikia umri wa kwenda shule, sasa hivi anaenda kufikisha miaka 5 mwezi wa 11. Ina maana ningetamani mwakani Prestige aende shule, na shule ambayo labda anaweza kusoma, labda nilisikia hapa Mwenge Ulu Mchanganyiko. Kwa hiyo natakiwa nije Dar, nijipange, nianze kutafuta maisha Dar es Salaam ili nihamie Dar es Salaam na mtoto wangu.
Watoto wako wote wawili umewacha wapi?
Nimewacha kwa mama Mwanza.
Kwa bibi yao.
Ndio.
Sasa kama sikosei, wewe ni bibi alikuwa anapata tabu sana.
Actually Prestige zaidi pia amelelewa na bibi zake, yani mamangu mimi na mama yake mkubwa, kwa sababu kuna kipindi nilisafiri kwenda kutafuta maisha Philippines, nilikuwa nafanya kule modeling. Kwa hiyo nilimwacha pale na ninakuwa naona kama yuko katika usalama zaidi mpaka nitakapopata nyumba ambayo inaweza ikanifaa kuishi naye. Kwa sasa hivi yani sio mtoto ambaye naweza tu nikasafiri naye, unafikia sehemu ambayo mazingira hajazoea, kwa sababu anaishi kwa mazoea, yani ana navigate kujua niko chumbani, niko sebreni, watu kawazoea. Kwa hiyo ndio maana niliona nitangulie kwanza nitengeneze mazingira ambayo ni rafiki kwake kabla sijaambatana naye.
Kwa hiyo licha ya mambo mengine wewe ni mambo ya mwanamitindo.
Ya nilikuwa niliwahi kuwa Miss Earth International 2013, I mean Miss Earth Tanzania 2013, na nikapata chance ya kwenda kuwakilisha nchi.
Ndio nini?
Miss Earth, sijui nikuelekezeje, hujawahi kusikia Miss Earth? Actually ni taji ambalo amewahi kushinda Miriam Odemba. Yes.
Kwa hiyo nawe uliwahi kushinda.
Nilishinda hilo taji mwaka 2013 hapa Tanzania.
Kwa nini uliachana na mzazi mwenzako kwa mtoto wako kwanza?
Yeye hakuwa tayari kumkubali mtoto kwa hali aliyokuwa nayo. At first alikubali, lakini nadhani baadaye alikuja kugundua responsibilities kwake zitakuwa ni ngumu sana. Na anaweza kusema siwezi kumlaumu, sio jambo rahisi kwa mtu kulibeba. Tunaona hata mama mwenyewe sometimes anafika anatupa mtoto wake, sembuse baba. Kati mama kamjua ile mtoto miezi 9 kabla ya baba. Kwa hiyo naweza kusema labda aliogopa changamoto na akaamua kuniachia huo mzigo. Yeah.
Sasa unapambana na vipi changamoto hizo zote?
Naweza kusema Tembo haelemewi na mkonga wake, lakini nimeanza kuelemewa na ndio maana nikatoka nikasema hapana, natakiwa nitafute njia mbadala, kwa sababu nikisema nakuwa na pride kwamba nimewahi kuwa miss, nimewahi kuwa model, watu wamewahi kunijua hivi, alafu nionekane kwenye media naomba msaada. Lakini ninaficha shida zangu, anayeumia ni mimi na mwanangu. Kwa hiyo nikaona no, ifikie hatua kwamba I put down the pride kwa ajili ya mtoto wangu.
Sababu ya kuachana na mzazi mwenzako kwa mtoto wa pili?
Siwezi kusema palikuwa na sababu kwa sababu sikupata nafasi ya kuzijua sababu zake. Na mpaka sasa hivi nikimuuliza ni mtu ambaye ananiambia kuna siku utafahamu. Lakini naweza kusema kitu kimoja tu kwamba alikuwa ni baba mzuri sana kwa mtoto wangu. Alimpenda na najua sana sana niliona, na alinipenda mimi pia, kama nilivyosema alikuwa ni mwanga wetu. Lakini Valentine's mwaka huu aliondoka nyumbani na hakurejea. Na baada ya kama wiki mbili nilipata taarifa ametoa mahali ameoa. Kwa hiyo siwezi kujua, yani hatukugombana, tuliagana. Kumbuka kwa Jumapili nilimwaga vizuri tena kwa hug kabisa, naenda kanisani naye akaniambia naenda kwao, lakini usiku hakurejea nyumbani tulipokuwa tunaishi pamoja.
Kwa leo yeye hajarejea.
Tumeshaonana mara kadhaa na nashindwa kupata majibu ya kwa nini tuliachana, kwa sababu nikimtazama machoni na tukiongea ni yule yule aliyekuwa ananipenda sana, lakini anaoa. Kwa hiyo sasa siwezi kujua, the rest ni feelings zake. Na naweza kusema kuna page namba 41 nimemwandikia barua yake na nilimwambia yawezekana mimi vile ninavyompenda yeye sana, naye vile kampenda mtu mwingine sana. Kwa hiyo mimi kusema nimng'ang'anie yeye ni kama namrob furaha yake. Yes, kwa hiyo nadhani it is okay.
Naona yale hofu, majukumu, anamisho gani?
Ni mfanya biashara, ni mtu ana deal na mambo ya na studio, na ninaweza kusema kama ni uwezo wa kutulea tulikuwa tumeridhika.
Yaani alikuwa nao.
Sio kwamba uwezo alikuwa nao au hakuwa nao, tulikuwa tumeridhika. Na naweza kusema Khalid nimepitia naye mambo, tumeshika pesa pamoja, lakini kuna wakati zile tuishia pamoja. Ukisoma kitabu utaona kuna kipindi tulilala chini pamoja, chini Kigamboni. Nyumba tumepanga, hatuna hata godoro. Tulilala na nilikuwa mjamzito na nilikuwa naridhika sana. Tulikula mlo mmoja. Kwa nadhani I was ready kabisa yani. Na nini, kuna siku nimekutana naye hivi karibuni nikamuuliza, unadhani hali ndio ilikufanya ukimbie? Unadhani tusingeweza ku make it? Lakini sidhani, kwa sababu tena hiyo life ya Kigamboni iliisha, tulipata tena pesa, tuliondoka, tulienda wote Philippines, tumerudi kipindi cha corona hiki. Kwa hiyo atakuwa na sababu yake ambayo hajawa tayari kuniambia. Lakini whatever the reason, namwambia kwamba it is okay and I forgive you, kuwa na amani.
Tutakuwa tunachanganya story hapa kwa wazazi wako wenza wawili, kushoto na kulia. Najua yule wa kwanza ni kwa sababu mtoto alikuwa ni changamoto, akaona kama itakuwa ni mzigo mkubwa, na alitamka hivyo ama ulihisi tu
Aliniambia mara kadhaa na tuliwahi kwenda dawati la jinsia na alinikana ile ya kwamba mimi huyu mtu nimemnunua tu hivi na hivi. Lakini yeah, one time thing, lakini watu waliotufahamu walitufahamu, na mimi walianza kuniita Mama P kabla sijawa Mama Prestige, kwa sababu jina lake linaanzia na Pix.
kama ulikutana naye tu?
We were friends, alikuwa ni rafiki yangu sana. Na amini usiamini, naongea naye. Yes, kuna kipindi aliumwa, nilikuwa namtafuta, namjulia hali like asubuhi, mchana, jioni, na nikiwa kwenye mahusiano na huyu mtu, na huyu alifahamu, lakini sio kwa sababu nilikuwa bado nina hisia naye, hapana, lakini ni kwa sababu ni mwanadamu na ni mzazi mwenzangu. And mimi naamini katika msamaha. Nimeandika kitabu changu cha tatu kinaitwa Shinda Kinyongo Chako, Conquer Your Grudge. Kwa hiyo nafikiria nikiendelea kubeba watu kama msalaba kwamba waliniumiza au walifanya hivi, siyajui madhaifu yangu, siwezi kujua mimi niliwafanyia mambo gani makubwa ambayo mimi siyaoni, lakini huenda naweza nikawa pia ni sababu ya wao kuniacha.
Sasa hivi wanahudumia watoto wao at least kitu kidogo.
Baba Privilege, yes, and namshukuru kwa kiasi chake, anamhudumia mtoto wake kwa kadri anavyojaliwa yeye.
Mtoto wa pili.
Yeah, lakini baba Prestige ni changamoto.
Mtoto kwanza.
Yeah, ni changamoto kwa sababu ana mwaka mmoja sasa tokea ameanza kutoa huduma, lakini ni huduma za monthly. Yani mtoto akiugua hapa katikati sijui, ikitokea hivi sijui. Yani hausiki, yani unaweza akakutumia hata hela usijue kama ametuma. Ikaingia tu 40,000, 50,000, not more than that. Sasa Prestige ni mtoto ambaye anavaa diapers mpaka sasa hivi. Prestige ni mtoto anahitaji dawa kila mara. Prestige ni mtoto ambaye yani kila kitu ni double expense. Kwa inakuwa ngumu, therapy nini nini, kwa peke yangu hapana, sitaweza.
Ukuhofu wakati mtoto kwanza ulimzaa na changamoto ile, ukapiga moyo konde, ukaingia kwenye mahusiano sehemu nyingine na bado ukazaa mwingine, ukuhofu hapo hiyo kati kwamba nijipe kwanza break hivi?
Kuna wakati nilikuwa nafikia nawaza, lakini sasa nilikuwa nina mtu naweza kusema ambaye kwa wakati ule alikuwa ni sahihi kwangu, ananiambia yoyote atakayekuja, Mungu akiamua kwamba mtoto aje vyovyote vile, a receive huyo atabaki kwa mtoto wangu, kama vile ambavyo Prestige sasa hivi ni mtoto wangu. Kwa hiyo alikuwa ananitia sana moyo, lakini siku tu nimejifungua, bahati mbaya
Naye alitaka kabisa uzae naye,
Yeah.
alikubaliana na changamoto ambayo uko nayo mtoto wako kwanza.
Yes, kwa sababu mimi sijawahi, sidhani kama nimewahi kukutana na mtu yoyote, hata siwezi nikakaa na mtu dakika 20 asijue kama nina mtoto ana changamoto. Na sio kuongea kwa ajili ya sympathy, ila huwa naongea kama ushuhuda kwa ajili ya kumwambia mtu no, these things happen. Kwa hiyo siku nimejifungua tunakumbuka nimetoka theater, kitu cha kwanza nauliza ni kako sawa?
Kwamba isije ikawa kama ile kwanza.
Nilikuwa na hofu na kwa hiyo mara nyingi nilikuwa namchunguza chunguza hivi, huyu anaona huyu hivi. Namshukuru Mungu. Privilege yuko vizuri na ananisaidia kumlea kaka yake. Ana miaka 2 lakini nitashare na wewe baadhi ya video ambazo yani unaona kabisa kama Privilege atakuwa ni kaka mzuri.
Kwanza ya miaka mingapi?
Anafikisha miaka 5 mwezi wa 11 tarehe 10.
Kila mtu na changamoto zake. Dada Clara hapo akishare hiki ambacho kinamsibu, pengine unaweza ukaona kama kimezungumzwa kwa kuchanganya changanya, lakini bila shaka utakuwa unaelewa. Na mtoto kwanza mwenye changamoto, wa pili hana changamoto hivyo, na mzazi wa kwanza alikimbia kwa sababu ya mtoto yule mlemavu. Huyu wa pili haijulikani amekimbia kwa sababu gani, kwa hiyo amebaki peke yake na watoto hao wawili, na kama hivyo ambavyo wanaishi, at least mzazi mmoja anatoa msaada, lakini mwingine ndo hivyo moja mbili. Unajutia kwenye maisha yako ambacho kimetokea
Kujutia nini hasa?
maisha haya unaishi, na maamuzi ambayo uliwahi kuchukua?
Hapana Khalid, ni kama yasingenipata nisingekuwa. Kama yasingenikuta yangemkuta nani? Yaani usiwe wewe alafu iwe nani? And nadhani nisingejigundua kwamba mimi ni jasiri kiasi gani. Nisingegundua kwamba nina sababu ya kujiona ni mwanamke shujaa, kwa sababu ningekuwa sijapimwa. Nimejipima. And talent kama kuandika, nisingejua kwamba ninaweza kuja kuandika. Ni peji chache, lakini sio kitu cha kawaida. Yes.
Vipo vitabu vingapi umechapisha?
Mpaka sasa hivi no kila, yani kwa sababu mimi bajeti yangu ni ndogo. Kwa hiyo ninachokifanya nachapa kama ni 50, vikiisha nakimbia kuongeza. Ehe, ili mtu akihitaji asikose. Same na hizi chupa. Nachapa chache chache, mtu akizinunua zikiisha nampigia tena mtu yule ananichapia zingine hivyo. T-shirt pia hivyo hivyo.
Shilingi ngapi kitabu?
Kitabu 20,000, chupa 20,000, t-shirt 20,000. Nimeamua kuweka bei ambayo nadhani kwa naweza kusema hii chupa haitakiwi kuuzwa bei hiyo, lakini nikiangalia mahitaji yangu nikisema niweke vitu bei ndogo still lini nitaweza kufanikisha, kwa sababu sasa hivi nina muda mchache sana mpaka kuja kuhamia huku. Kama unavyoona hapa nimefikia ni kwa mtu, kwa hiyo nitahitaji kufikia kuwa kwangu mtoto anapoanza shule na hivyo, kwa hiyo napiga hesabu zinakataa.
Watu wanapata vipi vitabu vyako?
Mpaka sasa hivi ninachokifanya ni kuwa natafuta rafiki zangu ambao wako mikoani na kuwa nawatumia, alafu watu na share nao wanaonipigia labda niko Arusha, naambia basi wasiliana na namba hii, niko huku wasiliana na namba hii. Kwa sababu sijapata Mtu ambaye anaweza akasema kwamba weka dukani kwangu mimi nitakuwa na supply. Ni wachache. Kwa mfano kama hapo Mwanza kuna dada anaitwa Salome ndo at least, na hapo New Mwanza Hotel wanapata vitabu vyangu, lakini bado sijapata watu ambao yuko tayari mtu kuweka at least akashare na kwenye page yake kwamba vitabu vya Clara vinapatikana hapa hapa. Lakini nadhani ningepata hiyo assistance ingekuwa kubwa sana kwangu, kwa mtu kurepost kwamba hichi kitabu unakipata. Kuna watu wengi ambao wako famous wana maduka ya ambao wangefanya hivyo ningekuwa na uwezo wa kuuza zaidi ya kopi ninazozitoa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ungetaja hata namba ya simu moja
Namba yangu ya simu.
ambayo mtu labda akitaka kitabu,
Oh, okay, no.
ukiacha mbali kwamba yupo mkoa gani, kwa sababu hata akipiga utatoa maelekezo aende wapi.
Okay, naweza nikasoma tafadhali.
Sawa. Na Instagram page yako inaitwaje?
Official Calfiola Black.
Official.
Calfiola. Calfiola ni Calfiolah.
Na hiyo Calfiola swaga hizo zimetoka wapi?
Ni jina nilikuwa naitwa shule nikiwa sekondari.
Philippines ulikuwa umeenda kwenye issue za mambo ya wana mitindo pia.
Ndio, nilikuwa niko freelancing kule lakini. Yeah.
Issue za corona ndo zimezingua.
Yeah, issue za corona ndio zilizungua, tulirudi mwaka jana mwezi wa 4. Yeah. Okay, namba ya huyu ni rafiki yangu ambaye yuko Arusha, ambaye anaweza akawa anasaidia kusupply vitabu kwa Arusha na Moshi. Ni 0742 59 60 15.
Ya hapa da.
Hapa ndani ya kwangu mwenyewe 0673 70 66 16. Yeah.
Sawa. Kwa sababu kina peji ngapi?
Hichi kitabu kina peji 111.
Barua ilikuwa na karatasi ngapi? Ina peji ngapi?
Barua ilikuwa barua ya Jerome?
Au wote umeandikia barua zao?
Hapana, sikuwa na sababu ya kumwandikia yule mwingine barua kwa sababu ule kurasa wake niliufunga, lakini kwa Jerome aliufunga ukurasa ambao nilikuwa bado sijaufunga.
Wewe mpaka sasa hivi vipi, umefunga, umeshasamehe? Kwamba endelee na maisha yako.
Yeah, lakini
Bado nampenda.
sana sana.
Hata kama ameshaoa.
Unadhani kwamba upendo unaweza ukafutika? Upendo wa kweli unaweza ukafutika kwa sababu mtu amekufa au ameoa au
Mbona upendo wa kweli wa kwanza ulifutika?
alinipa sababu nyingi za kufanya hivyo, na naweza nikasema pia labda muda, alafu aliingia mtu ambaye alinipenda kuliko yule ambavyo nilihitaji anipende mwanzo.
Kwa hiyo bado macho yako hayaoni, yana upofu. Kuandika vyote.
Hapana, niliona, nilirealize kwa sasa hivi, lakini kurealize madhaifu yake hakunipa sababu mimi ya sia.
Na sasa hivi yani.
Actually ingetokea bahati nikapewa dawa kwamba sasa hii ukinywa,
Sawa.
ningeipokea kwa mikono miwili.
Unaweza kutusomea barua yake?
Yeah, naweza nikasoma.
Basi tumalize kwa kusoma tu barua ya mwamba yule ambaye amesababisha yote haya.
Mpenzi Jerome, kama utapata bahati ya kusoma nakala hii, napenda ufahamu kuwa nilikupenda sana. Machozi mengi, hasira na kumbukumbu nyingi zimenijia wakati wa kuandika kitabu hiki. Lakini mwisho wa yote nimedhihirika kwangu kuwa kwa mara nyingine tena kuwa sitokusahau na sijutii. Lazima nisome mimi mwenyewe.
Umeandika? Pole, tunajua tunakupa wakati mgumu, lakini jitahidi.
Imedhihirika kwangu kwa mara nyingine tena kuwa sitokusahau na sijutii kama nimewahi kukupenda, kwani mzani umepima upendo wangu umekuwa mzito hata upande wa mzani umepima upendo wangu umekuwa mzito hata upande wa mzani umepima, no, hata upande wa maumivu yangu kuelemewa na uzito wa penzi langu kwako. Ikiwa umempenda Farida kama mimi nilivyokupenda wewe, basi Farida ni mwanamke mwenye bahati sana. Nakupenda sana Baba Eugene na ninakutakia kila lililo jema.
Kwako Jerome, kama maisha yangenipa nafasi nyingine kuchagua kuwa na mahusiano na wewe, basi ningechagua tuwe na mahusiano ya baba na mwana. Kwani ningekuwa na uhakika kuwa sitokupoteza kamwe. Nafurahia kumbukumbu za maisha yetu ya hapo awali, licha ya kuwa zimejawa na maumivu, lakini zimegubikwa na mapenzi.
Pole sana.
Asante.
Hiyo Farida, lakini pia umeweka jina tu.
Actually simjui hata jina lake.
Na hujawahi kumuona?
Namuona kwenye picha.
Mzuri zaidi yako.
Yeah, she's beautiful.
Sorry kwa swali hilo la kuumiza kidogo.
No, aliumizi. Sini kwani beauty ya mtu inatakiwa kumuumiza mtu mwingine? Hapana. Ni jambo la kufurahia. At least Jerome kapata mwanamke mzuri.
Uliwahi ni kwa sababu umepata muda wa kufikiria hayo maisha yako au ya kuumiza sana? Kwa sababu kuna watu wengine kila mtu anaumia, lakini labda kuacha, kutokuwa na muda, kupotezea na kuendelea tu kuishi na maisha mengine, maumivu mengine yanapotea tuseme. Hata kama mtu ulimpenda unaweza ukasema sina muda wa kufikiria, as unaachana naye tu, hiyo hiyo imepita. Wewe ni kwa sababu ulipata muda mwingi sana mpaka ukaeleza vyote hivyo na mpaka ukaona kwamba haiwezekani tena.
Niliandika kutoka moyoni. Kwa sikupata muda. Na nikisema kama nipata muda wa kupotezea nitakuwa mwongo, kwa sababu kila nilipokuwa naandika nilikuwa natoa hapa. Naomba nikusomee peji ya kwanza mstari miwili tu. Inasema, moyo wangu vumilia japo maumivu yanauma. Naelewa, vumilia mpaka mwisho. Kazia hapo hapo kwenye maumivu, usichoke kunifariji. Hii ni sauti iliyokuwa ikinigonga kichwani mwangu mara ya kwanza ninawaza kuandika kitabu hiki. Sauti hii ilikuwa ikipambana na jinamizi la karaha moyoni mwangu. Nilisikia ikinifanya nishindwe kula, usingizi ulikata, nikaunda undugu na machozi. Naam, sikuandika kwa furaha, maumivu na mateso niliyopitia yalinifundisha kuandika kurasa ya kwanza na kisha mamia yake. Kwa hiyo
Zikatoka kurasa 200 na
111. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Lakini kitu kinachonifanya,
kwa nini ulitoa nafasi ya kuandika hiyo?
kitu kinachonipa nafasi au kinachonifanya mimi naonekana kama ni jasiri au kama siumii ni upendo. Sijui kama unanielewa.
Nafikiri wengine walionyamazia hawakuwa wanawapenda kwa hao ambao wamesalitiwa.
Walikuwa wanawapenda lakini sasa wanajaribu kuupa moyo nafasi ya chuki, kitu ambacho mimi nimekikataa. Mimi najaribu kuupa moyo wangu nafasi ya kuwapenda tu watu wangu waliopita. Yes.
Unaweza kulazimisha ukapiga chuki japo nampenda, basi mambo yaende.
Ni kujitesa, ni kujinafikia, na hakuna kitu kinaumiza kama unafiki alafu unajinafikia we mwenyewe. Mimi hata kama nitaingia kwenye mahusiano, sitaki kumoffend mtu nitakayeingia naye kwenye mahusiano, ikitokea nikaingia kwenye mahusiano, lakini sitaki kuwa mnafiki kwake kwamba nime move on. Ku move on, nime move on kwamba sitampigia simu, sita kumpigia simu labda za kimahusiano na ni labda imetokea dharura ya mtoto, lakini simchukii Jerome wala simchukii yule mwingine. Hapana. Ni wazazi wa watoto wangu. Either way wamechangia pakubwa sana mimi kuitwa mama na wamenipa watoto wazuri sana. Kwa hiyo na hujui kesho. Yaani miaka 50 ijayo hujui nitakutana wapi na Jerome. Tuna vifimbo vyetu. So yeah, huwezi jua. Nadhani maisha ya baadaye. Nakumbuka kuna kipindi, na sio kuna kipindi, mara kwa mara nilikuwa namwambia Jerome kwamba mimi natamani maisha yajayo. Aliwahi kuwa na mke, mke wake wa kwanza aliwahi kufariki. So niliwahi kumwambia kwamba mimi nataka maisha yajayo mke wako aliyefariki awe mkeo, afu mimi niwe binti yako. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia mtu ambaye naamini baadaye atakuja kuwa babangu. Yeah.
Haya bana. Kumbe wanawake wanaita baba, wanaume nayo wengine wanamuona mtu kama mama yake. Mapenzi yanaumiza sana, hiyo ni kitu ambacho kiko wazi. Kila mtu ana maumivu yake kwenye mapenzi. Na pengine kila mmoja angekuwa anaweza kushare story kama za Clara, basi tungepata story za tofauti, alafu ungeibuka syllabus moja ya mapenzi kwa ujumla, alafu tungejua mtu unaishi vipi. Balaa kweli kweli. Cha msingi, mtoto wa kwanza anaitwa Prestige, ana changamoto, ana ulemavu na si mmoja bali ni sehemu nyingi.
Presti.
Moyo, si ndio eh?
Ya moyo.
Usonji ambapo akili sio sawa, lakini haoni. Dada huyu yuko peke yake.
Ana sickle cell na rubella syndrome.
Ana sickle cell, hiyo ni mbaya sana. Leba rubella ni nini?
Rubella syndrome.
Ngozi ile.
Rubella alikuwa ana yani hii nyama yote iko inakuwa nje maungio yake, kwa hiyo alikuwa anaumia sana. Imepona kwa muda, lakini mimi sijui sana kuhusu ugonjwa kama utarudi kama nini, lakini alikuwa akipata kidonda mpaka kije kupona.
Alafu nishawahi kusikia huo ugonjwa, hiyo yako itakuwa ni stage kubwa sana.
Ya, na hiyo rubella syndrome ndo inaweza kuwa ilichangia pia yeye kupata congenital heart disease, ilo shimo kwenye moyo wake.
Sababu watu wengi wanakuwa nayo hiyo.
Sasa nadhani pia alivyokuwa bado mdogo kulikuwa kuna ile hofu ya namna gani ya kuziba lile tundu, kwa sababu pia alikuwa na sickle cell. Sasa ukifikiria, nilikuwa nikiwaza operation na sickle cell, damu yenyewe hii tunahangaika nayo. Hapana, nikawa naogopa, nikasema hapana.
Kwa sasa yupo Dar es Salaam akipambana na maisha kwa ajili ya kuwaleta watoto wake Dar es Salaam aendelee kuwa na maisha yake. Ujumbe utakuwa umefika nafikiri.
Gangana Info Channel. Subscribe now.